Bure. Amani wenzangu, amani na umoja wa taifa letu, na njia ile tutapambana na ukosefu wa kazi kwa vijana wetu. Na mambo haya hatutaweza kutimiza tusipokuja pamoja. Na ndipo mimi leo vile mmesikia nikisema namshukuru ndugu yangu Raila. Hakuja hapa kupambana na mimi, hakuja hapa kusema tugawe serikali. Na nikimshukuru namshukuru pamoja na viongozi wake wenzake wale walikuwa wanasa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, wote, na nawashukuru. Na ndipo namshukuru hata sasa upande yetu ya Jubilee, namshukuru kwa sababu tulisonga pamoja hapa katikati, ndio sasa 2022 ikaanza kuwa inapita. Akasahau yale mengine, na ndio anasema watu tutulize ball, hiyo bado itakuja. Ama ni namna gani wenzangu? Tutulize ball, hiyo itakuja. Miaka hairudi nyuma. Nilikuwa naambia viongozi hawa wa Kisii siku nyingine walikuja kunitembelea. Race ni hii, ni ile ya ku hand over, unajua? Si ndio? Inaitwa relay. Unakimbia, unakimbia, ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma.
Niliona nimechelewa naye, nikasema wacha nikuje.
Nikasema mos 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 mos, tutafika tu. Jameni, tufanye shughuli hii muhimu kwa taifa, shughuli ambayo itatusaidia na itasaidia kuleta umoja na amani katika taifa letu. Tumesikia hapa wale ambao wametuongelesha hapa, wale ambao wamepoteza mali yao kule Molo, wazazi wetu hapa walipoteza mtoto yao kwa sababu ya siasa. Vile Mama Pendo ametuambia hapa, wacha hiyo iwe ya mwisho, wacha hiyo iwe ya mwisho, na tuweze kusonga pamoja. Na ndipo nasema sisi tutaendelea kujadiliana na viongozi wenzetu, na wauliza nyinyi muendelee kuongea at every level of government, at every level of society. Engage one another, talk to each other, and in a civilized manner, bring your recommendations to our good friends. Improve on it if we can improve on it. As one of our colleagues here said, a good idea always gives way to a better. So if there is a better one, bring it on board. Let us not overload ourselves. And let us push forward and bring peace to our country. Mimi sitaki kuzidi hapo, isipokuwa kuungana na yale ambaye pia former Prime Minister ametaja ya kwamba sisi wote tuwatuma rambirambi kwa jamii ya Nzamba Kitonga, shujaa wa taifa letu la Kenya, ambaye alitusaidia kuleta hiyo katiba ya 2010. Tuombe Mwenyezi Mungu amweke pahali pema na tufuate sisi hivyo ambaye ametufundisha. Tutasaidiana. BBI hii itapita jameni, ama mnaonaje? Itapita jameni? Mutapitisha? Mtatusaidia kuelimisha Wakenya ni kwa nini tunataka kupitisha document hii.
Mutatusaidia, tutatembea pamoja. Nataka mimi kumalizia hapo, lakini niseme, mesikia Kalonzo akiongea hapo ya kwamba sijui kuna Marriage Act, lakini ile nilishika ni ya Pogisho kuniambia kuna ukurasa Biblia ambaye inasema inawezekana. Nataka tukimaliza hapa utanionyesha ni chapter gani hiyo ndio niweze kusoma vizuri. Alafu tutaongea baadaye mami. Mungu awabariki, Mungu awalinde, asanteni sana.
Tusimame sote sasa kwa wimbo wa taifa. Oh, sorry. Asanteni sana. Sote tusimame wakati Mheshimiwa Rais anaondoka kwa hiari yake. Wimbo kutoka studio. Asante. Tuweke wimbo wa Shujaa.
Kenya yetu ni beautiful, mazingira mazuri, colorful. Wakenya ni watu wonderful, proud to be Kenyan, I'm grateful.
Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka ndivyo mambo yalivyo katika ukumbi huo wa Bomas. Shughuli zimekamilika rasmi na ndivyo mambo yalivyokuwa katika hotuba ambazo zimetolewa na viongozi mbalimbali, na baadhi ya wachambuzi hata wale ambao wako hapa studioni wanasema kwamba hafla hiyo kwa mtazamo wao haikuwa ni hafla ya uzinduzi wa BBI, ilikuwa ni hafla ya kufungua roho. Maanake kwa mara ya kwanza viongozi wametoa yaliyo moyoni, viongozi wameeleza yale ambayo yamekuwa yakiwakwaza kwa muda mrefu, naibu rais akielezea yale ambayo anahisi bado si sahihi katika mapendekezo ya ripoti hiyo ambayo imezinduliwa leo rasmi katika ukumbi huo wa Bomas, huku Rais Uhuru Kenyatta akieleza rasmi tofauti ambazo zipo kati yake na naibu wake na haswa katika masuala ya kisiasa na utendaji ndani ya serikali. Sasa nikupeleke moja kwa moja mtazamaji katika ukumbi huo wa Bomas ambapo